Mtazamaji, ndo methali ya leo. Natumai umejifahamisha mawili matatu kuhusiana na maisha yalivyo, uhalisia wa maisha. Tuangazie sasa taarifa ni kwamba baada ya vurugu kushuhudiwa katika uchaguzi wa viongozi wa chama cha ODM kaunti ya Kakamega, ambapo Gavana Fernandes Barasa alijitangaza mshindi wa nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho, baadhi ya wabunge wa ODM katika kaunti hiyo wamepinga wakidai uchaguzi haukufanyika kwa uwazi. Viongozi hao sasa wanautaka uongozi wa kitaifa wa ODM kuandaa uchaguzi mwingine kwenye kaunti hiyo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Violet Auma.
Wakiwahutubia wanahabari katika eneo bunge la Khwisero, wabunge hao wakiwemo mbunge wa Khwisero Christopher Seka, ule wa Matungu Peter Oscar Nabulindo, Nabii Nabwera wa Lugari na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda wamekashifu vikali vurugu zilizoshuhudiwa huku wakiutaka uongozi wa kitaifa wa ODM kuandaa uchaguzi mwingine.
Akaenda akachukua debe lile tulikuwa tunapigia ndani kura, akapiga kwa floor. Wakaamuka wanataka, wakaenda kumzingira returning officer, wanataka kumpiga. Coordinating chair Simbauni Ndombi akakuja akasema sasa, akaita polisi akasema sasa hakuna amani, hawa hawataki kupiga kura, nimeahirisha kura mpaka vile itatangazwa tena na afisi kuu.
Wabunge hao wanadai kuwa Gavana Barasa alishinikiza kura zipigwe kwa njia ya mlolongo kinyume na sheria za chama, ilhali mpinzani wake mbunge wa Lugari Nabii Nabwera alisisitiza kura ya siri.
Inafanywa kwa siri, ili mtu awe na uhuru. Hata mke wako kama hataki kupigia kura apige kura na mtu asimdhulumu.
Na pia MCS walikuwa pale, alikuwa amethreaten ya kwamba wakipiga vingine atawatoa kwa makomiti.
Mvutano huo ulisababisha wasimamizi wa uchaguzi huo Isaac Litali na Simbauni Ndombi kusitisha shughuli hiyo.
Mimi ndio delegate number 1 in Matungu. Mimi I am the de facto chairman wa ODM in Matungu. I am the de facto leader of ODM in the Wanga region. Sasa inakuwaje kwamba hata jina langu aliko kwa delegates list?
Mtu wa miaka zaidi ya 40 hajawahi piga kura. Alipiga kura yake ya kwanza akijipikia yeye mwenyewe akitafuta kura ya ugavana.
Chairman ni Fernandes Barasa.
Sasa yeye akijitangaza hata amepigiwa kura, wengine ni nani?
Haya yanajiri huku kambi ya Nabii Nabwera ikishikilia msimamo wake na kutaka uchaguzi mpya uandaliwe kwa njia ya kura ya siri, wakisisitiza kuwa kura za mlolongo zimepitwa na wakati na ndizo zinazochochea uhasama chamani.
National Executive Council ambayo inashughulika na uchaguzi wakuje Kakamega wasimamie uchaguzi wenyewe.
Sisi tuko tayari kurudi kwa election, lakini tunarudi kwa election ya secret ballot.
Violet Auma, TV47.
Na mtazamaji, katika kuendeleza taarifa hiyo ni kwamba uchaguzi